Bwana Yesu asifiwe. Ninadhani leo mna mafunzo yenu, nimeanza kuonekana kama vile mchungaji kidogo. Kwani kuna ubaya? Kwani kuna ubaya jamani? Bwana Yesu asifiwe. Heri wenye moyo safi. Mathayo 5 fungu la ngapi? Naam. Kwa ni lazima tuishi kwa matendo haya. Unapokuwa kiongozi kwa nafasi yoyote au mchungaji, muonekano wako unapokuwa nje kwenye jamii, matendo yako yanaweza ikawa ni uinjilisti tosha, lakini pia yanaweza ikawatia watu motoni. Watu watakuamini wewe. Siku moja kiongozi mmoja aliwahi kutuambia sisi viongozi vijana vijana, akasema viongozi nikiwaangalia wengine bado mna michecheto kidogo. Ukishapata dhamana ya kuwa kiongozi, wewe kama ulizoea kwenda kucheza huko, kajifungie ndani na mke wako, uchezee ndani huko. Tafsiri yake ni nini? Muonekano wako, tabia yako, mienendo yako anaweza akafanya mtu mwingine, lakini ukifanya kiongozi atasema, mpaka mchungaji anafanya haya, mpaka mkuu wa wilaya huyu naye anafanya haya, lakini mwenzake kafanya. Ni kwamba tuvae vilivyo nyadhifa, nafasi na viongozi, tukiamini taifa linatutegemea. Tumeona mambo mengi yanaendelea kuelekea uchaguzi mkuu mwaka huu. Nataka niwaombe tusitoke kwenye mstari, kwa sababu tunafahamu hakuna maandiko yoyote wala Qur'ani na Biblia inayochagiza watu wapigane, inayochagiza machukizo. Ingawa ukisoma Injili inatueleza nyakati za mwisho yatakayotokea, upendo wa watu wengi utapoa, mataifa na mataifa yatachukiana. Lakini ni lazima viongozi wa dini mtusaidie kuwafanya Watanzania waelewe, kuwafanya Watanzania waelewe. Tuepuke dhana ya watu ambao wanaleta uchochezi, kwa sababu sisi tunaamini katika viongozi wa dini zaidi kwamba nyinyi ni kiunganishi kikubwa. Nyinyi ndio mnatoa tafsiri halisi kwa watu, kuelezea, kueneza upendo, kuondosha chuki, kuwaunganisha watu na sio kuwatenganisha watu. Lakini mnapoona jambo haliendi sawa, kuna jambo lolote, mnakuja tunakaa mezani, tunazungumza, tunashauriana. Na sisi tunawategemeeni nyinyi. Mara nyingi mimi atakuja shehe wa wilaya ofisini kwangu, anakuja wachungaji, mheshimiwa wa wilaya naomba nikuone. Leo kuna 1 2 3, mheshimiwa mkuu wa wilaya, tufanye 1 2 3. Tunazungumza kwa upendo, kwa moyo, lakini sio kwa dhihaka, kwa dhana ya kutuunganisha. Nataka niwahakikishie Rais wa Jamhuri ya Muungano tuliye naye ni mwanamama, ni mchapakazi, lakini upendo wa ndani na mipaka yetu ya nchi yetu, amani tuliyo nayo, sio wote wanaipenda. Watakao watu wengine wanaona tunakwenda vizuri na oda anatuongoza vizuri, wao wanatikisika, watataka tutikisike tuwe kama wao. Lakini leo tumeendelea kuwa na baadhi ya vijana, tumeendelea kuwa na baadhi ya watu wachache tu ambao wanatamani amani yetu itoweke. Tusikubali kuondoshwa kwenye mstari wa kutufikisha Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema hayo, ninashukuru kwa heshima hii mlionipatia. Lakini dhana na kitendo cha wageni hawa kuja hapa leo, maana yake wanaipenda Tanzania, wanapenda mshikamano. Nataka niwahakikishie kwamba upendo mliowafanyia wao, kile walichokiona kwenu kinabeba alama ya nchi yetu ya Tanzania. Siku moja nilikwenda kwenye taifa fulani, tulikuwa na mataifa mengine, lakini moja kati ya mtu ndani ya taifa jingine Afrika alikuwa na nidhamu mbovu kidogo, alikuwa anachelewa kuingia kwenye, ilikuwa ni training, anachelewa kila siku. Kwa hiyo watu wote waliotoka pale wakasema hii nchi wanachelewa kila siku. Aliyechelewa ni mmoja, lakini amebadilisha dhana na sifa ya nchi yake kwamba wanachelewa kila